Kwa miaka mingi, umaskini umekuwa changamoto kubwa kwa nchi nyingi duniani. Leo hii, tutachunguza nchi 10 masikini zaidi duniani mwaka 2024 kulingana na pato la taifa kwa kila mtu. Pato la taifa kwa kila mtu linahesabiwa kwa kugawanya pato la taifa la nchi kwa idadi ya watu wake na kwa hivyo huonyesha wastani wa kiasi cha pesa kinachopatikana kwa kila mwananchi wa nchi husika. Hiki ni kipimo muhimu cha kufahamu kiwango cha umaskini au utajiri kwa wananchi wa nchi mbalimbali. Tuanze. Madagascar inashika nafasi ya 10 kwenye orodha yetu. Ingawa ni kisiwa cha kupendeza kilicho na utajiri wa asili, bado inakabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi. Kwa wastani, kila mwananchi wa Madagascar anaweza kujipatia kipato cha dola 1,900 kwa mwaka, ambayo ni sawa na milioni 4,900,000 za Tanzania. Kabla hatujaendelea, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kuwasha kengele ili usipitwe na video zetu. Asante. Kwenye nafasi ya 9 ni Chad, nchi iliyo katikati ya Afrika. Changamoto za kiuchumi na mizozo ya kisiasa zimefanya iwe ngumu kwa wananchi wake. Kwa wastani, kila mwananchi wa Chad anaweza kujipatia kipato cha dola 1,800 kwa mwaka. Ni sawa na milioni 4,600,000 za Tanzania. Inayofuata ni Liberia, nchi iliyopata mapambano makali ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ingawa imepiga hatua tangu wakati huo, bado inakabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi. Kwa wastani, kila mwananchi wa Liberia anaweza kujipatia kipato cha dola 1,789 kwa mwaka, sawa na milioni 4,600,000. Malawi inashika nafasi ya 7 kwenye orodha yetu. Kutokuwa na ukuaji wa kasi wa uchumi kunaweza kuwa changamoto kuu kwa nchi hii ya Afrika Mashariki. Kwa wastani, kila mwananchi wa Malawi anaweza kujipatia kipato cha dola 1,688 kwa mwaka, sawa na milioni 4,300,000. Kwenye nafasi ya 6 ni Mozambique, nchi iliyojaa rasilimali za asili. Hata hivyo, bado inakabiliwa na umaskini mkubwa kutokana na sababu mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Kwa wastani, kila mwananchi wa Mozambique anaweza kujipatia kipato cha dola 1,584 kwa mwaka, sawa na milioni 4,100,000. Niger inachukua nafasi ya 5 kwenye orodha yetu. Uchumi wake unakabiliwa na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na ukame na migogoro ya kisiasa. Kwa wastani, kila mwananchi wa Niger anaweza kujipatia kipato cha dola 1,600 kwa mwaka, sawa na milioni 4,100,000. Kwenye nafasi ya 4 ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya utajiri wake wa rasilimali, machafuko ya muda mrefu yameathiri ukuaji wake wa kiuchumi. Kwa wastani, kila mwananchi wa Kongo anaweza kujipatia kipato cha dola 1,510 kwa mwaka, sawa na milioni 3,900,000. Ifuatayo ni Jamhuri ya Afrika ya Kati, nchi iliyokumbwa na mizozo ya kisiasa na kiuchumi kwa muda mrefu. Hali hii imeifanya iwe moja ya nchi masikini zaidi duniani. Kwa wastani, kila mwananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati anaweza kujipatia kipato cha dola 1,127 kwa mwaka, sawa na milioni 2,900,000. Burundi inachukua nafasi ya pili kwenye orodha yetu. Changamoto za kiuchumi na kisiasa zimeifanya iwe vigumu kwa wananchi wake kupata maisha bora. Kwa wastani, kila mwananchi wa Burundi anaweza kujipatia kipato cha dola 890 kwa mwaka, sawa na milioni 2,300,000. Nafasi ya kwanza kwenye orodha yetu inashikiliwa na Sudan Kusini. Changamoto za kisiasa na machafuko ya muda mrefu yameleta athari kubwa kwa uchumi wake.
Kwa wastani, kila mwananchi wa Sudan Kusini anaweza kujipatia kipato cha dola 476 kwa mwaka, sawa na milioni 1,200,000 za Tanzania.